Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo ambako unaungana nasi moja kwa moja kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo na ambazo zimechukua nafasi hii leo hapa nchini Tanzania kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, twende sambamba. Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji amesema kwamba anafahamu kwamba wanakabiliwa na mechi ngumu za kumaliza msimu, tena msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo pia amekuwa akiomba wachezaji wake ama amekuwa akifanya maombi wachezaji wake wasipate majeraha ili washinde mechi zao zote. Lakini Mbelgiji huyo pia ameongeza kuwa kama wachezaji wake wakiendelea kuwa salama atakuwa na uhakika pia wa kushinda mechi zao zinazokuja na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Lakini namnukuu hapa anasema, tunacheza mechi ngumu kwa sasa za kumaliza ligi kuu Tanzania bara, utaona bado timu haijawa sawa, tunahitaji muda zaidi kuendelea kujifua wakati tunaenda kumaliza mechi zetu. Licha ya hivyo, lakini pia nahitaji kuona tunashinda mechi zote zilizosalia, na hilo pia linawezekana kama nyota wangu wote wakiwa wazima. Pia nataka kuona tunamaliza ligi kuu wachezaji wote wakiwa fiti bila kupata majeraha ya namna yoyote ile. Tunapambana kuchukua mataji ya ligi na FA, lakini kitu kikubwa ni kumaliza tukiwa tuko salama kabisa. Kwa sasa hivi mchezaji ambaye yuko na majeruhi ni Jonas Gerard Mkude ambaye ndani ya wiki moja baadaye nadhani anaweza kurejea tena kiwanjani na kuanza mapambano ama kuendeleza mapambano pale ambako wenzake watakuwa wamekwisha kuishia, na hope ni kwamba anaweza kawepo wakati hata Simba anatangaza matawazo kwa mabingwa, na ili moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa vinasubiriwa kwa hamu na mashabiki, lakini pia hata wale wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua na nafasi. Lakini pia kocha msaidizi wa timu hii ya Simba Selemani Matola amewasifu mashabiki waliojitokeza kwa wingi kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Matola ambaye pia amesema mashabiki hao walikuwa na chachu kubwa ya ushindi wa bao 2-0 waliopata, kwani wachezaji walikuwa wakijiona wanadeni muda wote. Pamoja na hayo, Matola pia amewataka mashabiki kujitokeza tena kwa wingi katika mchezo ujao dhidi ya Tanzania Prison utakaopigwa katika uwanja huo huo wa Sokoine ili tupate ushindi na hatimaye tutaweze kuwa mabingwa. Nimefurahishwa na wingi wa mashabiki waliojitokeza na mchango ulikuwa ni mkubwa. Tunawaomba pia kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison waweze kujitokeza. Upande wa nahodha John Raphael Bocco amesema ushindi huo pia unatokana na ushirikiano mkubwa baina ya wachezaji ndani ya uwanja, benchi la ufundi pamoja na mashabiki, na ushindi huo unatokana pia na mambo mbalimbali, licha ya kwamba limetoka katazo kutoka kwa serikali kuhusiana na namna na jinsi ambavyo nadhani itakuwa hairuhusiwi kuwa na mashabiki ama Mbeya City wamezuiliwa kuwa na mashabiki, lakini sijui na Simba pia na Simba pamoja na Young Africans mechi zote atakazocheza mikoani hazitaruhusiwa ama nje ya Dar es Salaam hazitaruhusiwa kuingiwa kwa mashabiki. Inawezekana ni kutokana na idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza pia kunako uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City, na hii ni moja pia kati ya vitu ambavyo nadhani vimeweza kuwapeleka katika mwafaka huo Simba Sports Club kwa pamoja na kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakalichukua jambo hilo na kuweza kulipatia suluhisho, huku wakitazama njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba hili swala linakwenda vizuri zaidi. Na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinafikiwa mara baada ya ikumbukwe pia walishazungumza ama walishaongea kwa upande wa nazungumzia upande wa uongozi wa serikali pia kuhusiana na utaratibu wanaotakiwa kuutumia, lakini kama unaonekana kushindikana hivi kutumika kwa baadhi ya michezo, na hivyo wameanza kuchukua hatua taratibu ambazo ni za kuzuia mashabiki wasiingie ama kuweza kuhudhuria katika michezo hiyo, kitu ambacho pia wanadhani wanaona ni suluhisho la jambo hili ambalo binafsi linaweza pia kuwaumiza baadhi ya timu, lakini ndio njia yenyewe ya kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Hatujaambiwa kwamba corona imeisha licha ya kwamba maambukizi yamepungua, na hii ndio taarifa iliyopo, na hivyo wote kwa pamoja tunaendelea kushuhudia hali halisi ya kile kinachoendelea. Michezo imekuwa ikichezwa kwa uhuru sana, kitu ambacho nadhani pia kinaweza kusababisha madhara kama kutakutokea kuwa na swala kama hilo. Lakini yote kwa yote nadhani tuko vizuri na tuendelee kupambana, kujikinga, kuchukua tahadhari zote Kila hatua ambayo ama tunadhani kwamba itakuwa ni nzuri na sahihi kuendana na tukio hili, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani huenda vikawa na mustakabali juu ya jambo hili kwa kiasi kikubwa na mengine mbalimbali. Simba Sports Club wanaokimbilia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ni moja kati ya kitu ambacho nadhani pia wanakipambania kuweza kuhakikisha kwamba na utoa ubingwa huo, kwa sababu ndio vinara mpaka sasa hivi wakiwa na alama zao 78. Wanaofuatia ni Azam wenye alama 58 ikiwa ni tofauti ya alama 20, lakini Young Africans iko nafasi ya tatu akiwa na alama 57. Kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba umemsikia hapa, ama umeweza kuelewa kile alichokizungumza, akieleza kuhusiana na mkakati wake. Hatamani kuweza kuona wachezaji wake wanapata majeraha ya aina yoyote ile, lakini pia kuhusiana na mchakato mzima wa kile kinachoendelea kuchukua nafasi kwa sasa hivi, na kwa kiasi kikubwa hatamani kuona wachezaji wanapata majeruhi kutokana na kile ambacho binafsi wanatamani kuweza kukipata kwenda na kile ambacho wamekidhamiria kama sehemu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mustakabali wa uongozi mzima kwa ujumla, ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo nadhani wamedhamiria kwa dhati kuweza kuona namna gani ya kuweza kufikia swala hilo, lakini pia kuweza kulichukulia kwa undani zaidi na kuwa moja kati ya jambo ambalo litakuwa katika mustakabali na mstari wa mbele zaidi. Kocha huyo ameipa ama ametoa kipaumbele katika swala hilo, ikiwa ni moja ya vitu pia ambavyo nadhani utakuwa na mustakabali wa kuweza kuwaacha wachezaji katika kipindi kizuri, na hii huenda pia ikaendelea kuweka mambo sawa sawa. Mbeya City pia wamezuiwa pia kuingia mashabiki kwenye mechi zao za nyumbani, vile vile mechi zote ambazo Simba na Young Africans wataenda kucheza nje ya Dar es Salaam zitachezwa bila ya mashabiki, kwa sababu wamekuwa wakisababisha idadi kubwa ya mashabiki kutokana na kwamba wengi hawajawahi kuangalia. Ikumbuke pia wapo wanaoamini kwamba mfumo sio mzuri kwa maana ya kupoteza ladha, kwa maana kwamba ukiangalia kama utakuwa umenotice kuwa Sven amebadilisha mbinu zake mechi kadhaa. Simba imenacheza ya kujificha, hawakai sana na mpira, wanafanya building up ya washambulizi ya kushtukiza. By the way, naona imekuwa effective kwenye defensive approach bila ya kuathiri attacking momentum yao, kwa sababu ukiangalia wapo ambao wanaamini kwamba mfumo huo umekuwa maana zaidi kupoteza ladha au mvuto, timu inakaribisha sana mashambulizi, lakini pia wapo wanaoamini kuwa ndio mfumo salama zaidi kwa timu inapocheza na malengo ya alama tatu zaidi. Kwa kuongeza, wanaamini kwamba mfumo huo unakuwa na timu imara kwa maana ya kuzuia na kuhimili mashambulizi. Vipi kwa mtazamo wako wewe hivi karibuni unaonaje mechi hizi mbili kwa namna ambavyo Sven Vandenbroeck kocha wa Simba alibadilisha mfumo? Unadhani adaption huo mfumo umekuwa na tija au umebadilisha ubora wa Simba kwa maana ya uimara wa kumiliki pambano, ama wewe unaonaje? Unaweza ukaniandikia pia maoni yako hapa kuhusiana na jambo hilo, pia tukaweza kutazama mtazamo wako na angalia maoni ya baadhi ya wadau wachache pia ambao wamekwisha kuandika, kisha nitaendelea. Naanza na mchambuzi Jeff Lea ambaye yuko EFM, anasema they possess more than their opponents in literary of their games. How do you say hawakai sana na mpira? Hapana shak, game ya Mbeya City umeangalia vyema, lakini possession Mbeya City win it. Kipindi cha kwanza wali contain kabisa Simba 55, wenzao walikuwa 45 wakipiga mashuti 9 kwa 4. Simba kipindi cha pili wali boost possession wakijaribu kupooza mashambulizi. James Paul anasema kuna almost 20 Premier League team, why kila day Simba Yanga, the rest team hawana tactical issues za kuzungumzia. Huyu mwingine anaitwa Sik Tiza anasema kikubwa ni points za kutupa ubingwa, hiyo hayo mengine sio sana. Anaitwa Gide Mas Bayo anasema kuna siku wamecheza na Mwadui pale Taifa walitumia 3-5-2. Kiukweli niliona timu ikishambulia sana, niliamini wakiendelea na huo mfumo watakuwa bora sana. Baadaye katika mfumo dhidi ya Mbeya City Mpira mzuri wa Simba japo walipata alama tatu licha kwamba mpira haukuwa mzuri sana kwa mtazamo wake. Utaona hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuwa kwenye huo mustakabali. Mchezaji pekee kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ana majeraha ambaye amethibitishwa ni Jonas Gerard Mkude ambaye aliyapata kunako mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC kunako uwanja wa Simba Mo Arena, na wengine wote wako vizuri, na kocha analoomba ni kwamba wote waendelee kuwa vizuri ili waweze kumaliza ligi vizuri, na haya ni moja kati ya maombi ambayo yanakuja kipindi hichi ambacho unajua Simba anakabiliwa pia na mchezo wa kombe la FA katika hatua ya robo finali, lakini pia wanakabiliwa na michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara, na hii ni moja kati ya kitu kinachosababisha pia kuweza kuwa na wakati huo. Kumbuka pia wachezaji wa Simba ambao mikataba yao ipo ukingoni ni Mzamiru Yassin Selembe, Saidi Hamisi Ndemla, Hassan Dilunga, Deogratias Kanda Wawa pamoja na Sharaf Eldin Shaiboub na wengine mbalimbali ambazo imeendelea kuchukua nafasi. Nani aondoke hapo, nani abaki, au wabaki wote? Ni my option, mimi nadhani wabaki wote, lakini kwako pia unaweza ukaniambia kwa maoni yako unadhani kipi kifanyike. Na kwa sasa hivi pia kumbuka, anayeongoza kwa mabao anatokea Simba ni Meddie Kagere MK14 the Terminator, lakini kwenye ile 2 4 6 kama 8 top 8 ama top 10 ukiangalia Kagere ndo pekee anayetokea Simba, wengine ni Lusajo anatokea Namungo, Yusuf Mhilu pia, David Molinga kutokea Young Africans, Paul Nonga, Blaise Bigirimana kutokea Namungo, Peter Mapunda, Daruesh Ziboko pamoja na Obrey Chola Chirwa. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani pia mapambano kwenye upande huo na yenyewe pia endelea kuweka hali kuwa juu zaidi. Yote kwa yote, karibu uweze kuiandika maoni yako hapa. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Mara baada ya hapo utakuwa unaungana nami katika taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukupatia kupitia hapa mara zote. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Kumbuka kubwa zaidi la kuendelea kutufuatilia ni kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa tu Dream Online TV. Endelea kuwa nasi, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.